Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba kwa taarifa niliyoipata na nilikwambia nitakuletea hapa kuhusiana na Tanasha alivyombania Diamond Platnumz katika ngoma yake mpya Naanzaje. Sasa story iko hivi. Katika sini za video hiyo ya Naanzaje tunaona kuna mwanadada mrembo mweupe kabisa, na Diamond inasemekana kwamba alitaka kumtumia Tanasha Donna Oketch kama video vixen. Imagine itakuwaje kama angeweza kumtumia Tanasha Donna Oketch, ingeweza ku break the internet. Na tunajua kabisa kwamba Diamond Platnumz alishawahi kufanya kazi na Tanasha Donna Oketch katika nyimbo ya Gere ambayo iliweza kufanya vizuri na ku break the record, na pia tunaona Tanasha aliweza kutambulika East Africa na pia kuweza kujulikana kabisa kama mwanamuziki mpya kabisa. Sasa inasemekana kwamba Tanasha Donna Oketch aliweza kumkatalia Diamond, na inasemekana kwamba Simba alitaka ile nafasi ya video vixen aweze kufanya Tanasha Donna Oketch, lakini sasa inasemekana kwamba Tanasha aliweza kukataa na pia akaamua kumbania Diamond kwa sababu za tofauti tofauti, na inasemekana kwamba sababu kubwa ni kuhusiana na matunzo ya NJ. Sasa story baada ya ku break the internet na watu wakaanza kumuuliza Tanasha Donna Oketch, je, hizo fununu ambazo zinasemekana katika mitandao ya kijamii, je, zina ukweli wowote kuhusiana na Diamond kumuomba afanye yani amfanye kama video vixen? Yeye akasema yes I did. Alifanyiwa interview na kituo kimoja cha Kiss FM pale Kenya ambacho kiweza kumfanyia interview baada ya listening party ya Alikiba. Unajua album ya Alikiba The Only One King, ambapo baada ya listening party hiyo ambapo tuliweza kuona Tanasha aliweza kufika pale, basi Tanasha baada ya kutoka pale, basi inasemekana kwamba aliweza kufanyiwa interview na kweli akakubali kwamba ni kweli aliweza kumkatalia Diamond. Sasa sababu inasemekana kwamba Tanasha hakuondoka vizuri katika nyumba ya Diamond, na pia tunaona kabisa kwamba ni kama walikuwa wanataka kumtumia. Sasa kuna story nyingine pia nataka nikuelezee. Karima story naye pia akaja kusema kwamba Tanasha kiboko, angekuwa amehitajika Zari hapo angezimia kwa furaha. Safi Tanasha, usimwogope mtu, walikutimua, hawakutaka kukupa kolabo uende mjini, leo wanataka kukutumia. Safi sana. Kwa hiyo ni kama anafurahia kuona kwamba Tanasha amekuwa na msimamo kumbania Diamond. Unajua hawa ni wazazi, Diamond pamoja na Tanasha Donna Oketch ni wazazi. Sasa kuna media moja ambayo imeweza kutoa story hiyo na pia kuweza kuzungumzia kuhusiana na Tanasha Donna Oketch kukataa kufanya kolabo na Diamond, na alitakiwa awe kama video vixen, lakini Tanasha aliweza kukataa. Alikataa kwa sababu yeye mwenyewe anazifahamu, lakini pia inawezekana kuna wengine ambazo wengine tunazo pia tukazihisi kwamba hizi ni sababu ambazo zilimfanya kuweza kukataa kufanya kolabo na Diamond Platnumz. Sasa Simba baada ya issue hapo watu wakaweza kumiminika na kutoa maoni. Amesema why Zari? Why not your boss here in TZ? Mwingine sema yani Zari ndio angevalia airport, mama na shobo yule mama anatakaga yeye ndo aonekane ni bora. Mkisema hiyo ni kawaida, kwani jina alilonalo si alipewa na Simba? Au sio? Mwingine akaja kusema badala yake akamtumia Wema ili mradi aende mjini. Mwingine sema umemwona Zari tu huyo. Aya, mwingine sema she's brave and genius, kwamba Tanasha ni brave and genius. Mwingine sema ingekuwa Zari tena ingewahi Bongo miezi miwili before na ingine miezi miwili baadaye, ila Tanasha akajua kukomesha watu kwamba alichokifanya Tanasha kaonyesha msimamo. Msema angekuja kupika chapati atupostia akitingisha matako akisema watu wananili. Haya, mwingine sema yenyewe Zari ni mrahisi yule du, yani unaweza I say ukamla ukamchiti akajua, ila baadaye akamwomba mzigo akakupa tena akakamla mara pili. Hatari sana. Hii comment ni ngumu kweli kweli. Ningesema kiukweli kabisa leo ndo nimejua kwa yule video vixen wa Garamia na wanagaramia alikuwa Tanasha. Kikweli nilikuwa sikugundua hilo. Ningesema safi Tanasha, safi sana. Ingekuwa Hamisa angekubali kwamba endapo ingekuwa Hamisa Angeweza kukubali. Angesema tukinao na pesa ya video angetoa. Akimaanisha kabisa kwamba Zari na video, pesa ya video angeweza kutoa. Haya, mwingine anasema kwamba hatari sana. Igran could have not been in the heartbeat. Remember that time after being given matukio left, right and center, she still come back to married in the music video. Haya, mwingine akisema kwamba mbona kuna kolabo ya Gele? Sio, kuna kolabo ya Gele. Mwingine sababu uko nchi gani Gele hawakuwa wameachana. Gele ilikuwa kolabo, she wasn't a vixen. Alikuwa sio vixen. Unajua Tanasha, tunaona katika listening party ya Alikiba, unajua aliweza kutambulika kupitia Vixen katika nyimbo ya Garamia ya Alikiba. Msema Tanasha angeaibika. Imagine her in the video. Alafu the song to be all about Wema. Lol, bora ulikataa mapema, au sio? Haya. Mwingine anasema Tanasha na msimamo hapo, angekuwa Zari angeona anacheleweshwa. Msema ile Diamond ni mwewe, yeye huwa anaangalia tension yake tu, piga chini hizo mambo. Msema hivi yeye alikataa au Diamond alibadilisha mawazo? Haya, msema kama huko anyway, msema msanii bora Afrika usipostie leo, tunaishi na tuzo yetu, we baki na maongo yako. Ungesema kumbe mnamjua vizuri boss lady wenu, alafu unakuta timu zao wanamtetea, kumbe sio mimi peke yangu nimelijua hilo. Kwa hiyo watu wamekuwa wakimtania kwamba angekuwa ni Zari hiyo nafasi ya Tanasha angeweza kutoa hata hela ya video. Nimesema hawezi kataa, sema amemwambia nani, amemuimbia nani. Mwingine akisema kwamba na Wema angekuwa poa, no Tanasha. Nimesema safi sana Tanasha, mwanamke msimamo bwana. Mwingine hakuna kushobokea mtu, mrembo video vixen si mzungu, ni kutoka Iran. Amesema ndo kitu nawapendea wa Kenya. Walai taka bila Zari, haya hatari sana. Nimesema ukiboko upi na kwa hiyo wanakataa kwamba Tanasha sio kiboko. Tanasha ni kiboko kwa sababu amekataa kufanya kazi kwa sababu aliona kabisa kwamba ana ataibishwa pengine. Timu Zari pengine wangeweza kumind, na wangeweza kuongea mengi sana, na tunaona yeye kwa maslahi yake ameamua kukataa kabisa. Tunaona kabisa kwamba yeye Alikiba ameweza kumwalika na Tanasha pia ameweza kumpa support. Kwa hiyo ndo kitu hicho. Kwa hiyo wewe kama shabiki dondosha maoni yako, lakini pia kwa mara yako ya kwanza kuangalia video hapa hakikisha una subscribe, lakini pia uniambie kuhusiana na Tanasha kumkataa Diamond. Nataka nione nguvu ya mashabiki wa Tanasha Donna Oketch. Mna lipi la kuzungumzia kuhusiana na hili? Kwa sababu Tanasha ameweza ku break the internet kumkatalia Diamond, na amemkataa Diamond kwa sababu ndo kitu ambacho kilikuwa kinazungumziwa sana. Ni minongono minongono, na pia nikawa nakuletea hapa habari kuhusiana na video hiyo. Dondosha maoni yako kwenye subscribe, share, like and comment.